Sahii Man U maybe pigwe tu ngeta ama kiss, unaona? Yoyote imebaki sahii naona ni balaa, ama waende kwa koti, ndio hiyo tu ndio inaweza tuangamiza. Okay, anyway, okay guys, nimeona venye wamecheza best, but licha hayo we played first half, imekuwa wamepush wamepush, but tulikuwa tuna hold game enyewe. Matokeo imetoka draw first half, despite the fact that ndio hiyo matokeo tumerudi second half, mavijana wameimarika, wamefanya 1 2 3 during that section venye walikuwa na ongelesha saa zile changing room after first half kuisha, nimeona impact wameimprove a bit and then imewakilisha ikaonyesha we can make it and we can do it and also we can achieve it, unaona. Na pia nasema tu kwa ule ndugu yangu akiweka mchezo nitamaliza namba 2, unaona. So jukumu ni kwake. Unasikianga wanasemanga the ball is on your court, wewe ndio unaweza funga bao au usifunge bao. So mi naweza sema mavijana wameimarika, kila kitu wameanza kukuwa na passion na motivation, unaona, na kukuwa aggressive. Kama mwenye aggressive naitwa Engineer Bruno. Hayo wacha tu niache hapo because Mwenyezi Mungu ndiye anajua hapo. Yeah.
Carrick tangu akuje Manchester iko tofauti. Unafikiria wangoje mpaka season iishe ndio wamconfirm kama kocha ama wampatie tu mapema?
Okay, hapo pia unasikianga kwa shule before hata niongeleo Carrick. Kuna wengine wanakuanga na kiherehere. Ikifika mwisho wa gari, mwisho wa sasa kumalizia, unapata vitu zimebadilika. Enyewe Carrick ball naona kuna impact yenye inaleta. So let's give him time tuone if anaweza leta hiyo productivity juu alimwambia tunataka uachieve tuweke champe automatic, ndio yeye ameka bidii anashow nao nimewapea hiyo achievement yenye mlikuwa mnataka ya champe, ndio hiyo we are now on the battle of the race. Yet season haijaisha but automatic we are in, we have chipped in, unaona.